Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga, waliotoa nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita Azam, waliotoa nafasi ya tatu Simba, ni miongoni mwa timu ambazo cheza yake wao huwa ni dominant, wanatawala zaidi mchezo. Mara nyingi wapinzani wao huwa na wakati mgumu katika muda wote wa mechi kutafuta mpira bila kujali matokeo yanakuwaje. Sasa licha ya kwamba timu hizo zinamiliki zaidi mpira na mifumo yake huwa inafanana, Mwalimu Miguel Gamondi mfumo wake mama huwa ni baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mfumo kama huu pia hutumiwa zaidi na kocha Rachid Taoussi wa Azam. Yes, Azam nao hutumia mfumo kama huu ambao hutumiwa na Yanga, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids nao mfumo wao mara nyingi wa kiuchezaji huwa ni kama huu ambao hutumiwa na Yanga, hutumiwa na Azam, ingawa mifumo yote hii hubadilika kulingana na mwenendo wa mechi na aina ya mpinzani anayekutana naye, lakini kwa ujumla tu huziwezesha timu hizi, Yanga chini ya Miguel Gamondi Mwargentina, Simba wakiwa na Fadlu Davids pamoja na Azam wakiwa na Rachid Taoussi, wao kwa ujumla tu humiliki zaidi mpira. Yes, huposesi zaidi mpira kulinganisha na wapinzani wao. Lakini pamoja na yote, mpaka sasa hivi umewahi kujiuliza, licha ya kwamba timu hizi huwa zinaposesi zaidi mpira, zinamiliki zaidi mpira, ni wachezaji gani miongoni mwao mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni vinara wa kucheza kazi chafu? Ushawahi kujiuliza kwamba wao hucheza faulo zaidi, na hasa pale ambapo timu zao kwa maana ya Yanga, Azam, Simba zinapopoteza umiliki na kulazimika kufanya majukumu ya kiulinzi, kuzuia, kuwa defensive kutoka kuwa offensive, kwenye transition, kwenye mabadiliko kutoka kumiliki mpira, kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Wachezaji vinara kwa kucheza faulo, kwa kucheza kazi chafu katika mapambano ya kuhakikisha mpira unarejea umiliki wake kwenye timu zao ni nani kwa timu zote? Ndani ya Yanga anayeongoza kwa kucheza kazi chafu mpaka sasa, huku Yanga tukifahamu imecheza mechi 9, imeshinda mechi 8, imepoteza mechi moja pale ilipofungwa na Azam kwa bao 1-0. Kinara wa kucheza kazi chafu ndani ya Yanga sio mwingine ni Khalid Aucho Doctor. Yes, Aucho. Aucho ndiye kinara wa kucheza kazi chafu ndani ya Yanga. Ni kwa sababu gani? Mpaka sasa Aucho ambaye yeye ni miongoni mwa viungo wawili wa ukabaji katika ule mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, akiwa na jukumu kubwa la kuhakikisha anashirikiana na mabeki wao wakati katika ulinzi, huku akitoa fursa kwa kiungo mkabaji mwenzake, mara nyingi wa Mudathir Yahya Abbas, kuwa box to box, yani akipanda kwenda kuongeza mashambulizi, wanapozuia kushuka naye kuungana naye, lakini yeye mara nyingi huwa havuki katikati ya mstari wa uwanja. Cheza yake mara nyingi huwa ni around katikati ya mstari wa uwanja ili kutoa nafasi ya yeye kushirikiana na walinzi wao wakati Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, wakati mwingine Azizi Andabwile, kuhakikisha wanakuwa salama panapofanyika shambulizi la kushtukiza, counter attack. Amejikuta akicheza faulo nyingi zaidi, na shabaha yake ni kuhakikisha pia kwamba anamalizana na wapinzani katika eneo hili la kati badala ya kuruhusu faulo zikachezwe na walinzi wao wakati, jambo ambalo ni hatari, kwa sababu faulo zinapochezwa na walinzi wao wakati, maana yake wapinzani watapata free kick karibu na lango la Yanga, karibu na alipo golikipa wao Djigui Diarra. Kwa kufanya hivi, Khalid Aucho Doctor amewezesha Yanga akishirikiana na wenzake kuifanya iwe ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi, ikiruhusu bao moja tu baada ya mechi 9, yenyewe ikifunga mabao 13. Sasa Khalid Aucho Doctor nasema yeye ndo kinara kucheza faulo ndani ya Yanga. Wajua amefanyaje? Ni kwamba Aucho ameshacheza mechi 9 mpaka sasa. Katika mechi 9 alizocheza amecheza kwa dakika 630. Yes, dakika 630. Katika dakika hizi 630, kwa sababu yeye cheza yake mara nyingi huwa katika eneo la kati la uwanja kama nilivyotoka kuelezea, amepiga shuti kwenye shots yeye amepiga shuti moja tu na halikulenga lango. Hana bao, hana assist. Ndio, lakini faulo hapa ndipo ambapo unagundua kwamba yeye yuko juu. Ameshacheza faulo 16 na kuwa ndiye kinara wa kucheza faulo miongoni mwa wachezaji wote wa Yanga kufikia raundi 9 walizocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa.
Anayemfuatia kwa faulo Khalid Aucho Dokta ni Ibra Bacca, beki wa wakati. Ibra Bacca yeye ameshacheza faulo 10. Yes, kwa hiyo kinara ndani ya Yanga kwa faulo ni Khalid Aucho Dokta, mgongoni namba 8. Maana yake nini? Wapinzani wowote wale wanapocheza na Yanga eneo la kati, mchezaji namba 8 mgongoni wawe makini, kwa sababu anakufyatua muda wote, alimradi kuhakikisha lango lake linakuwa salama. Lakini hufanya hivyo pale tu anapoona kuna hatari kwenye timu yake, kwa sababu Khalid Aucho Dokta ni mzuri sana katika kutoa pasi ambazo mwisho wa siku huwakuta wenzake mbele katika kutengeneza mabao, lakini pia ni mzuri katika kumiliki mpira, kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga na kutoa hizo pasi ambazo wakati mwingine huwa zinapasua, zinapita mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na kurahisisha mwendo wa Yanga kuelekea kushambulia wapinzani. Khalid Aucho Dokta ubora wake ni wa hali ya juu, the tank, lakini linapokuja suala la kazi chafu pale panapostahili anamaliza huku huku kabla ya kufikiwa akina Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ama pembeni kwa maana kwa Kouassi Attohoula Yao, Shadrack Isaka Boka na golikipa wao Djigui Diarra. Diarra ameshacheza faulo 3, Shadrack Isaka Boka ameshacheza faulo 7, lakini yeye ndio master wa kazi chafu katika kuhakikisha Yanga inakuwa salama. Ni kazi maalum aliyopewa na kocha Miguel Gamondi katika eneo hilo. Lakini kwa Azam je? Azam ambao msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hivi sasa Azam wangali wakitumainia zaidi safu ya ushambuliaji katika kufanya kazi chafu. Ndio, ni kwa sababu kocha Rachid Taoussi huwa falsafa yake licha ya kucheza kwa mfumo uliotoka kueleza wa baada golikipa 4-2-3-1, lakini hupendelea zaidi wachezaji wake kufanya pressing, shinikizo kule kule juu, yani kukabia juu. Kazi hiyo hufanywa na mshambuliaji wake kinara na viungo wake ushambuliaji. Matokeo yake wanaongoza kucheza kazi chafu ni wale wachezaji wa juu, kwa sababu ya hiki nilichokieleza. Hawatoi fursa kwa timu pinzani kujenga mashambulizi yao kutoka katika eneo lao. Matokeo yake ni nini? Katika mfumo wake ule wa 1-4-2-3-1, mmoja wa juu anaitwa Saadun. Yes, Nasr Saadun sote tunafahamu vizuri. Guu lake yenye nguvu zaidi ni la kushoto. Ana uwezo mkubwa pia kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga kwa staili ya Messi, hashindi kuacha wachezaji wawili watatu, lakini pia ana mashuti, ni mzuri sana kupiga mashuti. Kwenye vichwa pia yuko vizuri. Lakini mbali na yote, kwenye eneo sasa la kufanya pressing, yeye huyu Saadun unaweza kusema ndiye pressing machine ya Azam. Yes, mbali na ubunifu na uwezo wake mkubwa unaotoka kuelezea, yeye pia kwenye eneo hili hapa yeye ndo kinara, pressing machine, mshinikizaji mkuu katika eneo la mwisho katika kushambulia la Azam kwenye final third, kwenye eneo la wapinzani, kuhakikisha wapinzani hawapati mwanya wa kuanzisha mashambulizi yao. Lakini kubwa zaidi, huyu Saadun ana nguvu haswa. Yes, miongoni mwa wachezaji ambao kifiziki wako vizuri ni pamoja na Saadun. Matokeo yake mabeki wa timu pinzani hulazimika kufanya kazi ya ziada ili kumdhibiti. Matokeo yake anapotumia nguvu zake, wakati mwingine hata marefa huamua visivyo kwamba amefanya madhambi hata pale asipofanya madhambi. Lakini kwa ujumla yuko vizuri katika eneo hili kuhakikisha mipira ya wapinzani katika ujenzi wa mashambulizi inatibuliwa kule kule juu kama wanavyoelekezwa na mwalimu Rachid Taoussi katika kuhakikisha wanafanya vizuri eneo la juu ili kutimiza mpango wao wa kucheza. Saadun mpaka sasa ameshacheza mechi 9. Kwenye mechi 9 hizi Saadun amecheza kwa dakika 670. Ndani ya dakika 670 Saadun akiwa kama mshambuliaji amefanya majukumu yake ya ushambuliaji vilivyo, kwa sababu ameshapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 14, kati ya hayo 8 yamelenga shabaha. Yes, na kwenye mashuti hayo goals ameshafunga mabao 3. Kati ya mabao aliyofunga Azam, yeye ameshafunga mabao 3. Azam ina mabao 13, matatu amefunga yeye Nasoro Saadun. Na hayo mengine aliyofunga wenzake, wakati mwingine sio kwamba yeye ametoa assist ama kufunga, bali hii shughuli yake ya kutumia nguvu panapostahili kuwashinikiza walinzi wa timu pinzani kutoa fursa kwa wenzake kupachika mabao. Matokeo yake sasa katika eneo la faulo hili ambalo ndio nalolisema kwenye kazi chafu, Saadun ameshacheza faulo 33 na kuwa ndiye kinara wa kucheza faulo ndani ya Azam. Wanaofuatia ni pamoja na wachezaji wenzake katika eneo la ushambuliaji zaidi, kwa maana kwamba viungo wa ushambuliaji ambao ni nani? Ni Feitoto. Feitoto ameshacheza faulo 10, lakini Sila amecheza faulo 7, lakini beki tatu wao Sidibe Yeye tunafahamu mabeki wa pembeni wa Azam kwa maana Sidibe au wakati mwingine anakuwa Nathaniel Chilambo, Pasco Msindo, Lusajo Mwaikenda, huwa nao wanatumika kama viungo wa ushambuliaji pindi Azam inaposhambulia. Wanapanda zaidi juu kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Matokeo yake Sidibe naye yumo katika waliocheza faulo nyingi akiwa amecheza faulo 10. Lakini wachezaji wengine kama Idi Nado ameshacheza faulo 5, yes. Blanco ameshacheza faulo 5 na kadhalika. Lakini kinara wao ni huyu Saadun aliyecheza faulo 33. Kazi wanayo mabeki wa timu pinzani pindi wanapocheza na Azam, wawe makini, maana hana masiara hata kidogo katika kutekeleza jukumu la kufanya pressing kwenye eneo la mwisho na kuinufaisha timu yake. Ndani ya Simba je, nani kinara wa kazi chafu? Ndani ya Simba kinara wa kazi chafu ni beki mbili wao. Huyu sio mwingine ni kaka mkubwa Shomari Kapombe. Umri miaka 33, lakini msimu huu ameonyesha kiwango bora sana akiwa chini ya kocha Fadlu Davids. Kapombe kama ilivyo beki wa kushoto wa Simba, yeye ni beki mbili chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa mfumo ule wa baada ya golikipa kuwa na 4-2-3-1. Wanaposhambulia mabeki wa pembeni wa Simba huwa nao wanashambulia na kuwa kama playmakers. Wakati mwingine wanakuwa kama supportive strikers wakiwa nyuma ya mshambuliaji kinara, na huwa wanafanya underlapping tunasema, badala ya ku-overlap, yani badala ya kuongeza mapana ya uwanja wao huingia ndani. Ndio maana mabeki wa pembeni wa Simba akiwemo Kapombe wameshafunga, ashafunga goli moja, ashatoa assist moja. Shabalala beki mwenzake wa pembeni kushoto Mohamed Hussein nahodha ameshafunga goli moja, ashatoa assist mbili. Kwa hiyo ndani ya Simba ni Kapombe. Kapombe ndiye kinara wa kazi chafu. Wajua iko vipi? Ni kwamba Kapombe mpaka sasa Simba ikiwa imecheza mechi 9 na yeye ameshacheza mechi 9. Dakika alizocheza ni dakika 691 kati ya dakika 810 zitokanazo na mechi 9. Dakika hizi 691 Kapombe ambaye ni beki mbili ameshafanya jitihada pia za kufunga. Yes, amepiga shuti, shots, kapiga moja, hilo moja limelenga lango. Matokeo yake ni nini? Goals, goals, kafunga goli moja. Lakini pia katoa assist. Yes, assist katoa moja. Hivyo amechangia mabao mawili mpaka sasa kati ya mabao 17 aliyofungwa na Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu baada ya kucheza mechi 9. Lakini linapokuja swala la kuzuia, Kapombe ambaye majukumu yake kama nilivyotoka kueleza ni beki mbili, kiasili anatakiwa atekeleze majukumu mama ya kiulinzi zaidi. Lakini kwa maelekezo ya kocha Fadlu Davids, kwa aina ya uchezaji wake kama nilivyotoka kueleza, mabeki wake wa pembeni huwa wanapanda tena, sio tu kuongeza mapana ya uwanja ili wapige cross, la hasha, huingia ndani na kuwa nyuma ya washambuliaji vinara na kuwa wao ni miongoni mwa wachezaji tishio, wakiongeza idadi ya wachezaji wa Simba pindi inaposhambulia na kuwapa tabu kubwa wachezaji wa timu pinzani katika kuzuia. Lakini katika kutekeleza majukumu yake mama Kapombe kwenye eneo la faulo, kazi chafu, kuhakikisha lango lake linakuwa salama, wakati mwingine kufanya tactical fouls ili kuwezesha wenzake warejee katika maeneo yao na kurudisha umbile lao la kiulinzi kwa usahihi. Kapombe ameshafanya faulo 16. Matokeo yake ni nini? Yeye ndiye kinara wa kucheza faulo miongoni mwa wachezaji wote wa Simba kufikia mechi 9 walizocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbali na Kapombe, wanaomfuatia ni pamoja na Edwin Balua. Balua amecheza faulo 10. Yes. Lakini Deborah Fernandez Mavambo ameshacheza faulo 9. Leonel Ateba Mbida, Ateba ameshacheza faulo 8. Beki mwenzake wa kushoto, beki mwenzake wa pembeni, namaanisha beki wa kushoto Mohamed Hussein Shabalala nahodha. Shabalala yeye sio kama Kapombe, kwa sababu faulo alizocheza Shabalala mpaka sasa ni faulo 5. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Kapombe amekuwa ndo kinara kwa kucheza kazi chafu, na ni kwa sababu ya maslahi ya timu yake ya Simba, hasa pale inapotekeleza jukumu la kiulinzi zaidi kutoka kushambulia kwenye kuzuia, basi yeye huwa hashindwi kujitoa kafara, kujisacrifice kwa kucheza faulo kwa maslahi ya timu yake. Kaka mkubwa Kapombe, mambo mazuri, so far so good kwake, anacheza vyema. Ndio maana mwalimu Fadlu Davids katika kikosi chake cha kwanza mara kwa mara katika mechi 9 zilizopita Kapombe huwa hakosekani.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.